Trendi ya Simba yenyewe ndio imetengeneza timu yoyote inayocheza na Simba Afrika inatengeneza plani, sio tu wale Nsingizini, hata wangekuwa Petro Atletico ya Angola, hata wangekuwa tu Ngleba Mazembe, unaona Ahali kina Wydad wanavyojiandaa kwenye mechi ya Simba huwa sio ndogo, kwa sababu wameona ni giant mwingine anayekuja kwenye engo tofauti tofauti.
Maandalizi yanakuwa makubwa kweli kweli, Ndio.
You understand? Na kwa nini wamepiga hamasa sana kwao? Kwa sababu wanajua historia ya Simba kwenye uwanja wa Mkapa. Huwa ni mfupa mgumu kwa giant, kwa timu ndogo, kwa timu ya kawaida, kwa timu kubwa. Ahly kashafungwa pale, AS Vita kashafungwa pale, Wydad kashafungwa pale. Timu kubwa zilizowahi kupona mojawapo ni Jwaneng Galaxy. I mean, ukimtoa Jwaneng ambaye alishawahi kumfunga Simba hapa, tunamzungumza Raja Casablanca. Msimu ule Raja wako kundi moja na Simba, Vipers ya Uganda na Horoya ya Guinea. Lakini nje hapo timu zote zimekuwa zikipitia wakati mgumu, ama Waitaliano wanasema Via Dolorosa, Via Dolorosa, yani njia ya mateso kwenye uwanja wa Mkapa.
Via Dolorosa.
Kwa hiyo ni bora wafanye shughuli zao kwanza katika uwanja wao wa nyumbani, wapige hamasa, wafanye vizuri ili waimalize mechi kwao, huku hata wakija watengeneze mazingira, hata kama watapoteza isiwe ni margin ya magoli ambayo kwenye aggregate itakuwa inawatoa.